Mtazamaji, leo nimeamua kutembelea kijiji cha Mihuga, kitongoji cha Machala, na moja kwa moja katika shule ya msingi Machala. Hapa utajua mambo mengi sana yanayoendelea, elimu ya hapa inatolewa kwa aina gani, lakini pia wanafunzi wakoje, wanafanya nini. Nimefika shuleni na moja kwa moja niingie ofisini kwa mwalimu mkuu ili nipate ukaribisho na kuendelea kukufahamisha kile ambacho naamini unakihitaji kupitia makala hii hapa ya siku ya leo katika Mpasho. Mwalimu, habari?
Nzuri, karibu.
Asante.
Habari za safari?
Salama, habari za siku?
Salama tu, karibu sana.
Asante. Mimi naitwa Rose Palanjo, natoka Sibuka TV pamoja na radio.
Okay.
Ningependa kufahamu kwanza shule yako, jina lake, wewe mwalimu unaitwa nani, jina la shule pia, lakini pia sio mbaya nikipata historia ya shule.
Okay. Kwa jina langu naitwa Christopher Gervas Lukuku, ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Machala. Shule hii ipo katika kitongoji cha Machala, kijiji cha Mihuga, ni katika kata ya Miono. Shule ilianzishwa mwaka 2007 mpaka sasa ina umri wa miaka 8.
Shule hii ina wanafunzi wangapi?
Shule hii ina wanafunzi 155 hadi sasa, tukitoa uandikishaji wa mwaka huu ambao wengi wao hawajaripoti bado. Tuna wasichana 77 na wavulana 78.
Idadi ya walimu pia tulionao shuleni?
Kwa kipindi chote kilichopita tulikuwa na mwalimu mmoja, lakini mpaka kufikia wiki iliyopita tayari serikali imetuletea mwalimu mwingine.
Kwa hiyo shule na walimu wawili.
Ndio.
Shule na walimu wawili, wanafunzi 155.
55.
Ufundishaji ukoje kuwafundisha walimu 155, wanafunzi 155 ilipokuwa na mwalimu mmoja? Ufundishaji ulikuwaje?
Kwa wastani ufundishaji ni mgumu. Ukizingatia kwanza kabisa shule yenyewe ina chumba kimoja cha darasa. Kwa hiyo inatuia vigumu sana hata kugawanya ile ratiba kuu ya shule inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo tunafundisha kadri tunavyoweza.
Shule imeanzishwa mwaka 2007, ina maana mpaka leo ni miaka 8.
Ndio.
Imeshawahi wanafunzi wameshawahi kuhitimu darasa la 7,
Mwaka jana tumehitimisha wanafunzi 11.
wanafunzi 11. Walimu.
Katika usajili walikuwa wanafunzi 12, lakini waliofanikiwa kumaliza darasa la 7 walikuwa 11.
Huyu mmoja ilikuwaje?
Hakuweza kumaliza kwa sababu za utoro.
Utoro.
Ndio.
Na katika mitihani yao walifanyaje? Ilikuwaje katika mitihani?
Tunamshukuru Mungu kwamba wamefanya vizuri. Tumefanikiwa kwamba watoto wote wamefaulu na wamechaguliwa kwenda kidato cha kwanza.
Watoto wote waliofanya mtihani, wanafunzi 11 wote wamefanya vizuri, wamechaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ambayo walikuwa wakifundishwa na mwalimu mmoja.
Ndio.
Sasa mwalimu, hebu tuambie hali ya wanafunzi kwanza ikoje, mahudhurio yao pamoja na wao wenyewe mpokeo wa elimu katika hiki kitongoji.
Kwa ujumla mahudhurio ya wanafunzi ni mazuri na si mazuri. Inategemea na vipindi. Kwa mfano, kwa sababu ya uhaba wa walimu, wanafunzi hawahudhurii kwa sababu wakati mwingine walimu tunakuwa tumetoka. Kwa tukitoka au kipindi chochote kilichokuwa kimepita, nikiondoka maana yake shule nimefunga. Au nikiugua au familia yangu mmoja wapo akaugua au nikipata tatizo lolote lile, maana yake hapa hapatakuwa na nini? Na mwalimu. Kwa mwanafunzi anakuja leo anakuta mwalimu hamna. Na taarifa kwamba huenda mwalimu kesho atarudi, inawezekana wasizipate. Kwa hiyo inawezekana hata kesho wasipate, wasije shule. Then wakati mwingine kwa sababu ya wanafunzi ni wengi na mwalimu ni alikuwa mmoja, kwa mahudhurio yanakuwa machache kwa sababu hawezi wakapata kile wanachokifuata. Kwa sababu lengo kubwa la mwanafunzi anakuja kusoma. Hasa endapo atakuja afu ashinda anacheza tu, hata kesho ile morali ya kuja kwamba naendelea kusoma haitokuwepo tena.
Na mwitikio wa wazazi katika elimu hii ni ukoje?
Mwitikio wa wazazi naweza nikasema kwamba kwa kweli ni mzuri. Ni mzuri sana kwa sababu wanawaleta watoto shuleni na wana kiu sana ya kupata watoto wao waweze kupata elimu. Kwa sababu wanawaleta. Pamoja na mazingira yote ya mabovu, sijui vyumba vya madarasa hamna, lakini wanawaleta watoto.
Kuna umbali gani kati ya shule moja mpaka shule nyingine?
Kuna umbali takriban kama kilomita 7.
Kutoka shule moja hadi shule nyingine.
Ndio.
Lakini idadi ya wanafunzi inaonekana ni 155.
Ndio.
Ina maana ni idadi ya wanafunzi ambao wapo katika kitongoji au kuna wengine hawajafanikiwa kupata?
Wapo katika kitongoji.
Hamna ambao wako nyumbani hawajafanikiwa kupata elimu?
Wapo.
Wapo.
Ndio.
Kwa sababu zipi hasa?
Kwanza kabisa kabla ya shule hii kuanzishwa, Watoto wa hapa walikuwa wanakwenda shule moja inaitwa Mihuga ambapo ndio kijijini. Sasa kutokana na matatizo mbalimbali ambayo wazazi waliyaona, kwanza watoto wengi wa kike walikuwa hawafikii darasa la 7. Na wengi wao vile vile walikuwa wakiwa hata wakimaliza hawajui kusoma na kuandika. Sasa wakaona kwamba suluhisho mojawapo ni kuomba serikali kwamba iweze kuwasaidia wajenge shule katika kitongoji. Bahati nzuri mwaka 2005 kitu kama hicho mchakato ukaanza. 2007 shule ikawa imefunguliwa. Kwa hiyo wale watoto wote ambao walikuwa wanasoma shule moja inaitwa Mihuga ambayo ni kijijini waliendelea kule kule. Hapa ukaanzishwa uandikishaji mpya. Lakini sasa kutokana na ule umbali wa kilomita 7 si wote ambao walikuwa wanakwenda, ukizingatia kwamba ilikuwa inabidi sasa aandikishwe yule ambaye ana uwezo wa kutoka hapa kwa mguu kuelekea Mihuga umbali wa kilomita 7, huenda kama masaa 2.5 kwenda. Na wengi wao walikuwa wanafika pale saa 7, saa 6. Alafu wanashinda kule na njaa. Kwa hiyo ilikuwa ni mateso makubwa. Kwa hata kwenye kitongoji hapa asilimia kubwa ya wakazi wa hapa hawajui kusoma na kuandika. Tunaweza tukachukua robo tatu. Na ushahidi upo kwamba hawajui kusoma na kuandika, hasa kwa wale wote ambao wanaandikisha kura, wengi wanatumia dole gumba.
Hawajui.
Huo ni ushahidi wa kwanza.
Mwalimu, kama mwalimu, changamoto zipi umekumbana nazo katika miaka hii 7 ambayo umefundisha mwenyewe katika shule nzima?
Kwanza kabisa watoto 155 wanasoma katika chumba kimoja cha darasa. Vile vile hadi kufikia Januari hapakuwa na nyumba ambayo mwalimu anaweza akaishi mle. Kwa hiyo mwalimu nilikuwa naishi kwenye nyumba ambayo enzi za nyuma huko tulikuwa tunaita mbavu za umbwa. Lakini kwa bahati nzuri tayari baada ya kukamilisha nyumba hii hapa nyingine ambayo mmeiona, nadhani tulipofungua ndipo nimeanza kuhamia pale.
Kama mwalimu, changamoto hizi unazoziona zinatokana na nini?
Changamoto hizi wakati mwingine zinaanzia ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya serikali kuu. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba sera sasa hivi ya elimu ni changa uchangiwe, na kwa kweli wananchi kutokana na kwamba hawana ile elimu kwamba wafanye kitu gani, lakini wale viongozi walikuwa wanachukua kwamba wanakuja kuwahimiza wananchi kwamba fanyeni kitu fulani, walikuwa wanafanya. Walikuwa wanashiriki kufyatua tofali, walikuwa wanashiriki kuchangia fedha, nguvu kazi walikuwa wanachangia. Sasa hebu nikupe mfano, juzi mkuu wa mkoa akatutembelea hapa, kaacha agizo kwamba wananchi kila kaya ifyatue tofali ili aweze kuwapa na yeye msaada kidogo, lakini waanze wao kuchangia tofali zinazoweza kutosha chumba kimoja cha darasa, na yeye atakuja na tofali zingine, na atakuja na simenti na vitu vingine, ahadi nyingi tu ametoa. Lakini kwa nini tusubiri mpaka mkuu wa mkoa aje kutoa agizo hilo? Kumbe hata uongozi wenyewe wa kijiji au wa kitongoji ungetoa oda hiyo kwa wananchi wake, wakaliona hilo kwamba hilo ni tatizo, tayari wakafanya nini? Wakasolve mapema. Manake kama ni mkuu wa mkoa kuja kutembea, angekuja akasema nitawaletea bati, nitawaletea misumari, basi.
Sasa mwalimu, wakati wa kuja nimejionea umbali ambao kutoka kusema wote wanasema ni mjini kidogo mpaka kufikia hapa. Wewe kama mwalimu unatekelezaje majukumu yako ya kila siku?
Kwa wastani shule kama hii, kwanza serikali huwa inaleta ruzuku, wanaita capitation. Inaeleweka kwamba capitation zile zinapokuja zinakuja kulingana na idadi ya wanafunzi ulionao shuleni. Lakini mpaka nadhani kipindi kilichopita nimepokea shilingi 65,000. 65. Na hii ni fedha ambayo inatakiwa kuendesha shule, na si kuendesha shule tu. Fedha hii imegawanywa katika mafungu karibu manne. Kwanza kuna ununuzi wa vitabu, kuna mambo ya utawala, kuna mitihani, kuna ukarabati umo umo. Hasa 65 kigawanya pale kipengele cha utawala ndicho unaweza kukuta kwamba ndicho unachotakiwa wewe kutumia mwalimu uweze kuendesha majukumu yako. Kwa mfano umeitwa kwa mratibu elimu kata, umeitwa kwa afisa elimu na mambo mengine kama hayo. Sasa unaweza kukuta kwamba mkigawanya hiyo fedha unabakiwa na shilingi kama 11,000 au chini ya hapo. Lakini nauli tu ya kwenda kwa mratibu ambapo ni makao makuu ya kata ni zaidi ya shilingi 6,000. Kwenda na kurudi 12,000. Unanipata hapo? Sasa hebu imagine wewe mwenyewe kwamba utaendeshaje shule. Kwa kinachofanyika, nakiri kabisa kwamba shule kama hii, au nisiseme shule kama shule hii ni mzigo kwa mwalimu mkuu.
Kwa sababu inakubidi utumie fedha yako, sehemu ya mshahara wako kuendesha shule,
Mshahara wako unaupataje?
na upata kupitia benki ya NMB Chalinze.
Chalinze. Kutoka hapa mpaka Chalinze unatumia usafiri gani kufika?
Nikitoka hapa kuna njia tatu, naweza kwenda kwa mguu au nikatumia baiskeli au pikipiki.
Kwa mguu inakutumia muda gani kufika Chalinze?
Masama sio cha no, Miono. Ukifika Miono unapanda nani gari.
Inakugharimu kiasi gani kufika Chalinze?
Kutoka Miono hadi Chalinze nauli ni shilingi 4,000. Kwenda na kurudi ni shilingi 8,000. Kwa hiyo ukijumlisha na 12,000, 20,000. Sasa hapo hujanywa chai, nafanya chochote kile.
Mwalimu, mbali na kuangalia changamoto ya kuwa na chumba kimoja cha darasa, kuna changamoto gani pia katika ufundishaji?
Katika ufundishaji mpaka kufikia Januari mwaka jana sikuwa na kitabu hata kimoja cha darasani. Na vifaa vingine sikuwa navyo. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakwenda kwa shule jirani na lazima walau nakala moja ya kitabu ili iweze kunisaidia katika ufundishaji. Kwa hiyo sikuwa na vitabu hata kidogo. Ila tunashukuru kwamba kupitia ofisi ya afisa elimu tumeshapokea vitabu vinavyotosha kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la sita. Lakini mpaka dakika inavyoongea sina kitabu hata kimoja cha darasa la saba.
Vipi hali ya ukaguzi, wakaguzi wa elimu wanatembelea shule yako?
Hapana. Nilikuwa najaribu kuvuta niangalie kama walishawahi, kwa kweli hawajawahi kufika.
Miaka yote 7 mkaguzi hajawahi kufika katika shule yako kukagua.
Ndio.
Vipi kuhusu uwasilishwaji wako wa taarifa kwa afisa elimu? Unaziwasilisha kwa njia gani?
Wakati mwingine nakwenda mwenyewe au wakati mwingine kwa sababu ya hizi simu ikihitajika haraka basi tunawasiliana kwa njia ya message.
Kumekuwa na fedha ambazo zinatolewa kwa ajili ya mfuko wa elimu kwa halmashauri. Vipi mnanufaika nayo shule kama shule yako hii?
Fedha kama
Kwa ajili ya mfuko wa elimu, kwa ajili ya shule kama hizi, nyie mnanufaika nao kwa namna gani?
huenda kama nitakuwa nimeelewa swali lako, kuna fedha ambazo zimeletwa juzi shilingi milioni 7 kwa ajili ya ujenzi wa chumba cha nyumba ya mwalimu ambayo nadhani ndio umeiona pale. Na vile vile tuliwahi kupokea fedha mfuko wa jimbo shilingi milioni 1,600,000 kwa ajili ya ukarabati wa nyumba ambayo sasa nahamia. Lakini hata hivyo kwa kutumia nguvu za wananchi tunakuwa tukijenga tunafikia hatua ambayo walau nyumba ile hata mwalimu akiziba viroba viroba hapa kwenye milango basi anaweza kaishi. Ndio utaratibu ambao tunafanya.
Kamati ya shule ina jumla ya watu wangapi?
Watu 12.
Ambao wote ni wakazi wa hapa hapa.
Ndio. Kwa wastani kama nilivyotangulia hapo nyuma ni kwamba wana kitongoji wa hapa wana kiu sana kupata maendeleo, lakini wanakosa usimamizi mzuri kutoka ngazi zingine. Kwa hiyo hata mimi naona kabisa kwamba ushirikiano wao na mimi ni mzuri sana. Kwa mfano kamati ya shule tunafanya nao kazi vizuri. Kamati ya shule hiyo hiyo inaenda kwenye serikali no, kwa wananchi inawasilisha mambo ya maendeleo na inahamasisha na wanakuja wanatekeleza. Hakuna tatizo. Hakuna anayeleta akisema kwamba leo huenda kuna kitu fulani. Kwa mfano hata juzi shule ilikuwa poli limezunguka, kwa sababu watoto wenyewe au kama mnavyoona ni wadogo wadogo sana. Poli ilikuwa imezunguka maeneo ya shule. Sasa kukawa na hatari, huenda moto unaweza muda wote ukazuka ukaleta athari shuleni hapo. Lakini kamati ya shule imeshirikiana na wananchi wenyewe wamefanya usafi, poli lote limeisha. Kwa hapakuwa na tatizo hakuna tatizo la ushirikiano, ni mzuri sana.
Mwalimu, tungependa utufafanulie kwamba ni vigumu sana kufundisha darasa moja mwalimu, darasa la kwanza mpaka la saba mwalimu mmoja. Sasa jitihada gani ambazo ulizifanya mpaka wanafunzi wako wote wakafaulu?
Okay. Ni kweli hapa kwa wastani kwanza tulishirikiana na kamati ya shule. Kwanza kabisa kitu cha kwanza ambacho nilikiona, niliwaita kamati ya shule, nikawaeleza hali halisi ya shule kwamba hatuna vitabu, hatuna walimu, na hizi ndio nyenzo ambazo zingesaidia watoto kwenda kufanya vizuri. Sasa kilichotokea ni kitu gani? Nilipowaeleza hali halisi tukashauriana, sasa kwa hali hii tufanye vipi? Kwa hiyo tulichokifanya kwanza kabisa na kukumbusha kwamba watoto wenyewe walikuwa wachache 11.
11.
Unaweza ukawamudu. Muda wote kwanza tulikuwa tunawafundisha au nilikuwa nawafundisha. Halafu kikubwa zaidi kilichofanyika, ilibidi Wale watoto sio baadhi ya watoto, karibu watoto wote ilibidi ilipofikia nadhani ilikuwa mwezi Aprili, niliwahamisha kutoka hapa kwenda shule za jirani kupata msaada zaidi. Kwa kule jirani niliwaombea kabisa uhamisho wa muda na nikaweza matatizo yaliyopo shuleni kwangu.
Na
Kwa walipofika kule wakawa na soma. Kwa walisoma kama wanafunzi wa pale na walimu wa pale wakapokea vizuri, wakawatreat kama wanafunzi wao. Hapakuwa na tofauti yoyote. Ila wazazi ilibidi tuingie mkataba kwamba watawapeleka kule na then watawapangisha huko. Kwa ndio gharama walioipata. Nashukuru hata wazazi walilitikia hilo na wakakubali, hapakuwa na tatizo lolote lile.
Na kuhusu kufanya mtihani, mtihani wa darasa la saba ulifanyia sehemu gani?
Machala, kituo kilikuwa hapa Machala.
Aha, kituo cha kufanyia mtihani darasa la saba ulifanyia hapa.
Chumba hicho hapo.
Mtazamaji wa Sibuka Maisha, kama ambavyo umejionea mwenyewe katika makala hii, nimefika katika shule ya msingi Machala, huku nipo katika wilaya ya Bagamoyo.
Nyumba ambayo ina
Mtazamaji, baada ya kujionea ofisi ya mwalimu mkuu ambayo wakati mwingine hugeuka kuwa darasa, sasa tuelekee darasani ambako mwalimu ametuelezea pana hali gani. Niongozane na mwalimu mpaka darasani kuona hali ikoje na tunafundishaje.
karibu.
Haya, asante mwalimu.
Hiki ndio chumba cha darasa ambacho nilikueleza hapo awali kwamba wanafunzi wote 155 endapo wamehudhuria basi wote wanawekwa hapa.
Haya, mwalimu, tungependa utueleze hapa kuna darasa la ngapi mpaka la ngapi?
Okay.
Naona tumetuingiza katika chumba kimoja cha darasa.
Hapa ni mchanganyiko kuanzia darasa la chekechea hadi
Mwalimu, ufundishaji ukoje? Unafundishaje? Hebu tuonyeshe vile ambavyo unafundisha.
sasa. Watoto wao huwa tunawagawa ukizingatia kwamba ni darasa la kwanza hadi chekechea hadi darasa la saba.
La saba, ehe.
Kwa mgawanyiko huo umesambaa kuanzia la kwanza hadi la saba hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa mfano pesi ya hawa ni darasa la saba, lakini kwa nyuma yake kule kuna darasa la sita. Hapo kuna darasa la tano, kwa nyuma kuna darasa la nne. Vile vile kuna darasa la kwanza, hapo kuna darasa la pili. Vile vile kulingana na sera ya elimu sasa hivi ni kwamba kila shule ya msingi Tanzania lazima iwe na shule ya awali. Kwa wale ni baadhi ya watoto wa shule ya awali ambao wapo, lakini nao wamekaa hapo, si kwamba madawati hayatoshi. Madawati kwa wastani shule yetu tunayo madawati ya kutosha, lakini kutokana kwamba chumba ni kimoja cha darasa, ndio maana inakuta kwamba baadhi ya wanafunzi wakihudhuria wote 155 lazima watafurika mpaka pale mbele, na hatimaye wengine hawatopata nafasi kwa sababu kijaza madawati basi wanafunzi hawatopata fursa ya kuweza kuenea huko. Kwa tunachukua nafasi nyingine wanakaa chini na nafasi nyingine wanakaa kwenye madarasa. Lakini zaidi sana ambacho wanakiangalia mimi kama mimi ni wale watoto wa darasa la saba na watoto wa darasa la nne ambao mara nyingi huwa wanakabiliwa na mitihani ya taifa na muda wote wakifanya mtihani wa taifa. Mfano mtoto wa darasa la saba, hatima yake ya maisha nadhani kwa sasa tunaiangalia ikiwa amefikia darasa la saba. Endapo atashindwa kumaliza elimu ya msingi, hatofaulu kwenda sekondari, unaanza kumtathminia maisha mengine mbadala. Na watoto wa darasa la nne nao shule kama hii unakuta kwamba wengine tayari wameshakuwa wakubwa. Sasa usipomwangalia akifeli darasa la nne anarudi darasa la tano, basi hapo amejifuta. Yaani umesababisha kwamba siwezi kuendelea na masomo. Matokeo anaenda mitaani na anafanya mambo mengine ambayo hayastahili.
Mtazamaji, umejionea chumba kimoja cha darasa kikiwa na wanafunzi wa darasa la chekechea mpaka darasa la saba kama ambavyo mwalimu amekuonyesha kwamba amewagawa wanafunzi kwa mistari.
Yeah.
Lakini baada ya kujionea hivi, tuone jinsi gani ambavyo mwalimu anaweza kufundisha chumba kimoja chenye wanafunzi chekechea mpaka darasa la saba na wote wakamuelewa.
Sasa ninapoingia darasani, kitu cha kwanza kabisa tunafahamu kwamba watoto wadogo hata katika chakula ndio mara nyingi huwa tunaanza kuwapa chakula ili wasilete fujo. Kwa ninachokifanya cha kwanza kabisa ni kuwachukua wale watoto wa chekechea au wa darasa la awali na wagawia vifaa kama hivi hapa.
Sasa hapa siwaelekezi wafanye nini, wao watajua cha kufanya chochote kile wanachokifanya ndio hicho. Baada ya hapo nawapa kazi darasa la kwanza, nao vile vile nawapa kazi sio rasmi ambayo naweza nikaitoa kichwani kwa muda ule ule, lakini vile vile naweza nikaugawa ubao, yani kutenga ubao kwamba hii inaweza ikawa ni sehemu ya darasa la kwanza. Kwa hiyo ninaweza nikatoa kazi yoyote ile ambayo naweza nikaitunga hapa hapa, kwa sababu ninapoingia darasani kwanza inawezekana nimelenga darasa la 4 au nimelenga darasa la 7 au nimelenga darasa lipi. Kwa hiyo ninapokuwa tayari nimegawanya ule ubao, natoa kazi zisizo rasmi. Kwa hiyo ninapokuwa nimezitoa, huenda ninalenga darasa la 7. Kwa hiyo ninapofika kwenye eneo la darasa la 7, basi ndio hapo nitakapokuwa nafanya kazi rasmi na kuandikia. Naanza nafundisha hapo, nawafundisha kwa kutumia mifano na njia mbalimbali, na tunashirikiana nao hadi hapo watakapokuwa nimegundua kwamba wameelewa. Lakini kwa haya madarasa mengine, cha kwanza kabisa ninachokifanya ni kuwapa hizi kazi zingine. Sasa endapo tayari nimeshamaliza kufundisha darasa la 7, nimemaliza, nimewapa kazi iliyo rasmi, hapo nahamia darasa lingine sasa. Lakini cha kwanza nasahisha ile kazi ambayo walau nimewapa, kwa sababu nawapa ni kama marudio ya somo la jana au mambo mengine ambayo naona kwamba yanafaa. Okay. Sasa kama mnavyojionea hapa, tunaweza tukawa tunafundisha huku watoto wa chekechea wakanijia, mwalimu tumemaliza, au nahitaji fujo tu ya aina yoyote. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakusumbua kiasi ambacho huwezi hata kile umekiandaa vizuri kuwafikishia darasa lingine. Ndio maana inafikia hatua sasa, kumbe darasa la 7 unalichukua, unaondoa ofisi yako kule, unawahamishia kule. Ndio kitu ambacho mara nyingi naifanya.
Haya, mwalimu, tunashukuru sana kwa maelezo yako na vile ambavyo unafanya kazi zako kila siku katika shule hii. Tunaona pia kuna chumba kingine cha darasa kule. Kile ni chumba gani?
Chumba kile pale, baada ya wananchi kuona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, miaka inazidi kwenda, hakuna kinachoendelea katika shule hii, ndipo pale walipoamua kwamba wakajikusanya wakasema ni afadhali sasa tufanye kile ambacho tunakiweza. Wakawa wamejenga chumba kingine cha darasa pale.
Moja kwa moja tukaone chumba kingine cha darasa. Hiki ni chumba kingine cha darasa, mtazamaji, kama ambavyo unakiona. Mwalimu amenileta hapa tena kuendelea kunionyesha zaidi vile ambavyo vinafanyika katika shule hii hapa ya Machala. Lakini pia naona kuna wanafunzi. Hiki ni chumba ambacho mwalimu ameniambia kimejengwa kwa juhudi za wazazi. Mwalimu, hebu niambie hapa pia hali inakuwaje?
Kama mnavyoona hali ya hapa, kwanza watoto wanaathiriwa na upepo mkali. Kuna kipindi mvua zinanyesha zinapiga hadi huku ndani, kwa watoto hawezi wakasoma katika hali ya utulivu. Na hata hivi unavyoona kuna hali fulani ya upepo, kwa hiyo naweza kawa naandika daftari na peperuka inafanya nini. Lakini hapo basi unawaleta, kwa mfano asubuhi walikuwepo darasa la pili, la kwanza nadhani.
Darasa la kwanza.
Walikuwepo darasa la kwanza hapo.
Nimeona hapa pameandikwa darasa la kwanza, darasa la nne, darasa la tano, darasa la pili. Huu pia unagawanyika.
Wakati mwingine huwa tunafanya hivyo. Kwa sababu wakati mwingine kule kunakuwa na mikutano fulani ambayo ni muhimu ifanyikie kule darasani, kuzingatia kwamba katika kitongoji hatuna sehemu nyingine. Kwa hiyo unawatoa watoto wale wote unawaleta huko ili wasikose kile walichokifuata, basi inabidi ufanye kitu cha namna hiyo.
Hamna ofisi yani. Shukrani mwalimu kwa jitihada ambazo unazifanya kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu ya kuwatosheleza kadri ya uwezo wako.
Asante.
Nipo katika shule ya msingi Machala ambapo nimekupeleka katika ofisi ya mwalimu mkuu. Tulianzia pale tukaenda katika chumba cha darasa.
Ile ndio shule nzima imekamilika, lakini kutokana na usumbufu wa chekechea na darasa la saba ambao wanatarajia kufanya mtihani kwa ajili ya kujipima uwezo wa kuanza kidato cha kwanza, basi wanakijiji wakaona sio vyema, wakaendelea kubanana kule, wakaamua kujenga chumba kingine cha darasa kama ambavyo unajionea hapa, na elimu ikiendelea kutolewa vile vile. Bado niko na mwalimu mkuu tukiendelea kutembea katika mazingira ya shule hii. Nikiwa bado niko katika mazingira ya shule ya msingi Machala, nimepata nafasi ya kukutana na mwanafunzi ambaye anasoma katika shule hii kwa mwaka huu hapa 2014. Nizungumze naye, anazungumziaje elimu anayoipata hapa shuleni, ukizingatia kwamba yuko na mwalimu mmoja ambaye anamfahamu yeye, lakini pia mazingira halisi ya yeye upatikanaji wa elimu kwake yeye. Niambie habari yako.
Sawa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sofia Hamisi, darasa la saba.
Unasoma darasa ngapi? Unasoma darasa la saba. Hebu niambie unaionaje elimu unayoipata hapa shuleni ukilinganisha na shule nyingine?
Elimu ya hapa naiona ndogo kidogo kwa sababu mwalimu kwanza alikuwa peke yake, alafu chumba kimoja cha madarasa. Tunaomba mtusaidie madarasa na madawati mengine, vitabu na vitu vingine kama hamna, kama hivi hapa shule. Shule chafu sana, lakini hatuna vifaa vya shule.
Ukiwa shuleni ni shughuli gani ambazo huwa mnajishughulisha nazo hapa shuleni pale ya kuwa darasani?
Shughuli ya kwanza tunafagia, tukiwa na majembe tunalimalima, lakini kwa mwezi huu bado hatujaanza kulima.
Ukiwa darasani kipindi gani ambacho huwa unakifurahia sana mwalimu anapoingia kufundisha, na kipindi gani ambacho huwa unakiona kwamba kinakukera?
Kipindi nakifurahia kile cha asubuhi. Kile cha asubuhi tunafundishwa vizuri. Saa 6 ile naona masomo kidogo yanapungua.
Kwa nini?
Sijui.
Mwalimu anafundisha madarasa mangapi kwa wakati mmoja?
Mwalimu anafundisha madarasa yote 7 pamoja na chekechea.
Haya, asante Sofia. Haya, asante Sofia. Huyo ni Sofia akizungumzia mwalimu kufundisha madarasa yote katika chumba kimoja, darasa chekechea mpaka darasa la saba. Lakini ninaye mwanafunzi mwingine hapa ningependa kuzungumza naye.
Naitwa Ajabu Hamisi.
Rajabu Hamisi, mbona umekasirika?
Hamna, sijasema.
Hebu niambie unajionaje, unaonaje masuala ya elimu yanaendaje hapa shuleni kwenu?
Sasa elimu inaenda vizuri, ila naomba ni msaada, yani walimu waongezeke. Na walimu watatu.
Mna walimu wangapi?
Masomo wanafundisha kama matano hivi.
Darasa la ngapi hadi la ngapi?
La kwanza hadi la saba.
Uko darasa la ngapi wewe?
Nipo darasa la saba.
Darasa la saba. Haya. Huyo ni mwanafunzi mwingine ambaye nimezungumza naye nikiwa katika mazingira haya. Mtazamaji, naamini umejifunza mengi kupitia makala hii ya leo ambayo nimetembelea shule ya msingi Machala ambayo ipo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Unatoka Dar es Salaam unaingia mkoa wa Pwani, na wilaya ya Bagamoyo ni wilaya kubwa sana kimataifa, inafahamika. Niondoke katika shule hii na tukutane siku nyingine katika makala nyingine.